Buki akarudi tena kwa Mtume huku analia maskini, ni farhi kwa furaha ya kubaliwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, abshiru abshiru, kastajaba Allah dua, Allah amekubali dua yako. Wallahi mama amesilimu. Furaha nilionayo mama usilimu.
Tumswalie Mtume.
Wa anta alayhi wakati imekuwa jambo zuri, kama mama yako ameamua kusilimu imekuwa jambo zuri. Akarudia tena kusema, ya Rasulullah, id'u Allah ayuhibbuni ana wa ummi almu'minun, naomba ya Rasul niombee dua Waislamu wote wanipende na wampende na mama. Naomba, nimeona dua zako nzuri, niombee na mimi watu wanipende. Mtume akaomba dua, ilisema hivi: ila ibadi wa mu'minina yuhibbu alaina, akasema qala Rasul sallallahu Allahumma habibi ubaidaka hadha, e Allah jalia mapenzi ya Aba Huraira apendwe, wa umina mama yake, ila ibadika almu'minin wa habibi ilayhim almu'minin. Yakulu, anasema dua hiyo ya kupendwa Abu Huraira ilipokelewa hata akula mpaka sasa. Anasema hivi, fama khalaka mu'minu yasmau bi ismi wala yarani illa ahabani, hakuna mtu yoyote duniani atakayesikia jina la Abi Hurairata radhiyallahu anhu, lile jina hata kama hajaniona, maadamu ni Muislamu lazima nipende. Yeye aliombewa dua kupendwa mpaka leo kusema Abi Hurairata radhiyallahu, yani anaitwa Abi Hurairata radhiyallahu, watu tunafurahi tu, tunaona raha. Na neno Huraira limetokana na paka, alikuwa anampenda nyau sana, alikuwa anapenda paka sana mpaka mtu akamtasa ya Aba Huraira, lakini jina lake haitwa, alikuwa anaitwa Ubaida. Alikuwa anaitwa nani? Ubaida. Waislamu, nani yuko radhi kufurahia mambo ya kheri kwa ajili yako? Mko tayari eh? Kwa hiyo makongamano yaendelee, siendelee? Nani bado na hamu mwezi wa Ramadhani upokee kwa shauku, anyoshe mkono. Mpo tayari inshallah? Leo visa vilikuwa vingi, vyote vina mafunzo na vyote vinagusa. Mama ukimshawishi mwanakongamano akakubali kuungana na wewe, mfurahikie. Ukiona mtu unamlingania jambo la kheri akakuelewa, mfurahikie. Tuko pamoja? Umwambie tia kongamano, amekubali, furahikia. Kuna mama mmoja hapa simtaji, wallahi, amemhifadhi mama mmoja ambaye amepata mateso ndani ya ndoa, amembeba, hakujali serikali itamfikiriaje, na mume wake akasema mleta kae, tunaye humu kwenye kongamano, Mungu amjalie. Kafanya wema ambao mimi maisha yangu sijawahi. Anampa na nguo zake, anavaa, anaoga, anafanyaje, kiimani ya mtu amjui msukuma wa wapi, lakini kwa imani ya Allah amemfanyia wema. Kwa hiyo.